Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wetu wa FIXTV. Ikiwa basi ni siku ya pili ya Safari Super Cup imenoa nanga katika maeneo ya Mpirani. Kulikuwa na games jana ambazo zilichezwa pale maeneo ya Fulugani, ambapo Fulugani FC wakivaana na Bodaboda, Bodaboda FC wakichapwa bao 5-0, Mabirikani FC wakiduazwa na Soka Friends bao 1. Ya gemu ya tatu ilikuwa ni Galili Youth na Western Bulls, ambapo Galili Youth waliwanyuka Western Bulls bao 2-0. Mazeras FC nao wakawanyuka Bokole FC bao 3-0. Leo ni siku ya pili ambapo tumekita kambi katika maeneo ya Mpirani Primary School ambapo kuna hizo Safari Games zinaendelea. Tutakuwa tunawapata wale viongozi wa hii tournament, watakuwa wanajieleza majina yao kamili, hao ni kina nani, na pia tutapata maoni tofauti tofauti kutoka kwa wachezaji. Kumbuka FIXTV tunasema we can fix it.
Mi majina naitwa Ian Mtoti Mgala na ni one of wale officials ambao tunasimamia hii ligi ya mheshimiwa ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Kasemeni, Victor Safari Nyanje. Ligi hii tumepea jina tunaita Safari ni Sasa League. Lengo na madhumuni ya kuanzisha ligi hii, tuliona vijana badala tuwaache vijana wawe wakizunguka mtaani sana na kujihusisha na mihadarati na mambo mengine mengine yasiyokuwa na umuhimu, tuliona at least tuwa engage kidogo kwa sports, eh? Kwa sababu tunaona vijana wengi wetu wanapenda football. Tukaona tuanzishie ligi hii ili pia kidogo watakuwa busy badala ya kuwaacha wakae zile maskani zao wakitumia madawa, wakitumia vitu zingine. Tukaona sivyo, at least kukiwa na activity kama hizi za sports, tunashinda na wao, tunakaa na wao, tunaongea na wao, tunawa counsel kidogo, tunawazungumzia pia kidogo mawili matatu, tunawashauri, kwa sababu kitu muhimu vijana, kile kitu ambacho wao wanahitaji sana sana ni kuongeleshwa. Vijana wetu tu, hiyo ndo ni kitu naona mara nyingi wana lack, lakini vijana mkikaa na wao, mkiwa engage, mkiwaongelesha, huwa hawana shida. Na vile vile pia tulikuwa tunafikiria siku zijazo huenda tukawa na team collectively ambayo tutakuwa tunaita Kasemeni Ward FC. Ni baadhi ya yale malengo ambayo tunafikiria pengine siku zijazo huenda tukaanzisha tukawa na timu yetu hapa Kasemeni ambayo itakuwa inatuwakilisha katika michezo mbalimbali na katika mambo tofauti tofauti, kwa sababu ni baadhi ya yale malengo ambayo pia tuko nayo na yale malengo ambayo pia tunayafikiria siku zijazo. Vile vile pia unapata vijana wengi wanajihusisha na michezo, especially huu wa mpira wa miguu, lakini unapata wengine hata vifaa, hata jazz hawana, unapata hata vitu kama viatu hawana. Sasa pia ikiwezekana tulikuwa tunaomba pia kama kuna washikadau wengine ambao tunaweza wapata, watu join, tushirikiane ili tuwawezeshe vijana wetu angalau na wao pia siku zijazo wawe wakitoka wakienda michezo kwa kupambana na wenzao kule nje, at least na wao wawe wako na zile vifaa za kufanyia ama za kuchezea mchezo huu wa mpira.
Kwa majina naitwa Ali Tungwa Juma. Mimi nafanya kazi na mwakilishi wa Kasemeni Ward ambao ni MCA wetu Honorable Victor Safari Nyanje. Nikiwa kama staff wake, tulikuwa na malengo ya kuanzisha hii tournament ambayo tuliipea jina ya Safari ni Sasa Cup Tournament, ambao kwa sasa hii tuko kwa first edition, na lengo letu kuu hasa ni kuangalia vipaji za vijana wetu, kwa sababu tunaamini waga huku mashinani kuna vipaji chungu nzima ambao wana lack ile kuonekana. So lengo letu ni ile tumeleta hii tournament ili tuweze kuona vile vipaji ambao viko na vijana wetu. Pili, lengo la pili ni kuwalingania vijana At least uweze kuconcentrate na upande wa michezo, kwa sababu tukiangalia kwa ndani ya miaka 10 iliyopita vijana wengi wamekuwa wamesahulika, ambao tunaita ni boy child. Kuna girl child na boy child. Wana vijana wamekuwa wamesahulika. So kwa lengo letu hii tumeamua vijana tuwalete pamoja kwa hii tournament yetu ya Safari ni Sasa Cup, at least waweze kujumuika na waweze kuacha ile mambo machafu ambao waga wanafanya kule nje kama kutumia mihadarati, kufanya mambo ya kipuzi. At least wakiwa ground wata concentrate, na baada ya kufanya ile mambo ya kipuzi, basi watakuwa kuna kitu wana gain kwa ground. Hiyo ikiwa ni ya pili. Ya tatu pia tumeanza hii Safari ni Sasa Cup hasa kuziangalia zile team ambazo zina lack vile vifaa, kwa sababu tunaamini endapo kama unataka usupport kipaji cha kijana basi ni paka uangalie kama wako na zile resources. So tumewaleta pamoja vijana at least tuangalie kama wako na resources ama kama hawana, na kama hawana tukuje pamoja tujue ni jinsi gani tunaweza pata hizi vifaa ili vijana wetu waweze kupiga soka, na si kupiga tu soka peke yake, bali ni wafanye huu mchezo wa kandanda at least ndani ya miaka ijayo, miaka inayokuja at least waweze kupata pesa kupitia huu mchezo wa kandanda.
Kwa majina naitwa Amir Zani. Mimi ni youth representative Samburu Sub County, na chenye nitaongelea tu kwa sasa ni malengo ya hii tournament ya Mheshimiwa Victor Safari, ambao tournament imepatiwa jina Safari ni Sasa. Kwa upande wangu wa mayouth, hii tournament imetuleta pamoja kuonyesha talanta zetu na pia kujiepusha na mihadarati. Tukiongelea kuhusu mihadarati, saa hii shule zimefungwa. Sasa vijana wengi wataingilia katika mihadarati na kujiunga na makundi yasiyofaa. Sasa basi, Mheshimiwa Safari ametuleta pamoja, ameamua kuleta vijana pamoja pia ili kuepusha yale makundi mabaya mabaya, so that the youths to come together and to cooperate for this December holiday. Sina mengi kwa sasa kuongea, tutaongea zaidi baada ya mchezo. Asanteni.